Hakuna mafanikio yanayokuja ghafla kama upepo. Mafanikio yoyote huwa ni matokeo ya juhudi zako. Ukweli ni huu: hakuna pesa inayomfuata mtu anayeipenda tu, bali pesa humfuata mtu mwenye tabia sahihi zinazoivuta pesa. Wajasiriamali wengi waliopiga hatua kubwa hawakutegemea bahati, bali walibadilisha tabia zao na kuunda misingi inayovutia mafanikio ya kifedha kila siku. Sasa, zifuatazo ni tabia za mafanikio ya pesa. Moja, kuweka malengo ya kifedha. Watu wenye mafanikio ya pesa hawafanyi mambo kiholela holela tu, bali huwa wanajua wanataka nini, iwe ni kuanzisha biashara, kuwekeza au kununua assets. Unapoandika malengo, yanakuwa dira ya kila uamuzi wa kifedha unaofanya. Mbili, kuthamini kila shilingi unayoipata. Siri ya utajiri sio tu kupata pesa nyingi, bali ni namna unavyozitumia. Tulipe bili kidogo. Kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kujitegemea kifedha, basi hii ni channel yako. Subscribe sasa ili upate maarifa ya biashara, ujasiriamali, uchumi na kifedha kila tunapo-upload video mpya. Ndizo zitakazokufanya ujifunze masomo muhimu na kukuweka mbele kwenye biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kifedha, kwa sababu kila video ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tuendelee. Namba 3, kuwekeza. Badala ya kutumia mapato yote unayoyapata, wewe kama mjasiriamali unayetaka mafanikio, unapaswa kuwekeza sehemu ya kipato chako na kujenga chanzo kipya cha mapato badala ya kutegemea chanzo kimoja tu. Nne, kujifunza kila siku. Haijalishi ni vitu vingapi unavijua kuhusu biashara na kifedha, lakini kila siku kuna mambo mapya ya kujifunza kuhusu masoko, wateja, teknolojia na mbinu bora. Anayetaka mafanikio hujifunza na kubadilika kulingana na wakati. Be flexible. Na namba 5 ni kustahimili changamoto. Hakuna safari ya mafanikio isiyo na changamoto. Huo ndio ukweli. Watu wenye tabia za mafanikio ya pesa huona changamoto kama somo na wala sio mwisho wa safari yao, na hii huwapa nguvu ya kuendelea mbele zaidi. Mafanikio ya kifedha ni zao la tabia ndogo ndogo zinazojengwa kila siku, kama vile kuweka malengo, kuwekeza na kujifunza. Naamini umepata kitu. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.